Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio, hebu jitambulishe jina.
Kwa jina naitwa Joyce Constantine. Naishi mtaa kwa Nyembo, mtaa wa Nyerere. Mimi naweza nikaanza historia yangu kabisa ya maisha kumjua Yesu. Nimeanza kumjua Yesu miaka 4 iliyopita. Ilikuwa 2012. Kwanza niliuguaga kuvimba tumbo. Nilipokuwaga nimeugua kuvimba tumbo, maana nilikuwaga nimeolewa Kigoma. Nilipokuwa nimeolewa Kigoma, yule baba walikuwa wanatumia nguvu za giza ile familia. Kwa hiyo nikawa nimechukuliwa kama vile msukule. Tumbo likawa limevimba. Nikapata mama mmoja kule Mwanza akanishuhudia habari za Yesu za wokovu. Yule mama alichukua muda sana mpaka ikafikia hatua kunipeleka kwa Yesu. Na kweli mwisho wa siku nilikubali mwenyewe nikaenda. Nilipofika kanisani nilijikuta, yani nikajiona mimi ni mweusi kuliko waliomo wote mle. Basi nikaendelea na ibada. Muda wa ibada ulipoisha nikarudi nyumbani. Na wakati narudi nyumbani nilikanyaga mlangoni tu vile nikaanguka. Nikatapika vitu majani majani na nikajisaidia haja ambayo sijawahi kuiona. Nikaingia ndani nikalala. Yule mama aliyekuwa amenipeleka akaja akaanza kuomba. Pia nikamtamkia tu kwamba mama, hakuna haja ya kuomba sababu naamini kwamba nimeshakwisha kupona. Maana haya tu niliyoyaona tayari nimepona. Nikajikuta nilimaliza karibia wiki 2 na mwaga gereni zima la maji kutoka tumboni. Basi kaendelea kusali, nikabatizwa, nikawa muumini mzuri sana. Nimeendelea kusali kipindi hicho nilikuwa, kwa sababu mimi wazazi wangu walifariki nikiwa na miaka 8. Nilikuwa hata kusoma sijui. Ikabidi muumini mmoja akajitolea akaenda kunilipia masuala ya saluni, nianze kujifunza kusuka. Kanilipia nikaanza kujifunza kusuka. Nimeweza. Ndipo nikapata kibali pale pale nilipokuwa nafanya kazi tena, ikainuka tena vita. Yale maombi yakawa yanaleta shida. Ikabidi nije Tabora. Nimekuja hapa Tabora, nilikuja kwa ajili ya mwanaume. Maana kumbe naweza nikasema kwamba wokovu bado nilikuwa sijaushika, ila nilikuwa nasali tu kipindi hicho, lakini nilikuwa nasaidiwa tu kwa neema. Basi nimefika hapa Tabora ndo nikakutana tena na huyu mwanaume akawa amenipa ujauzito. Yule mwanaume nikawa naishi naye. Na pili akawa ndo wa kwanza kunitapeli na kunifilisi mali zangu. Niliendelea tu hivyo hivyo na maisha, lakini nilichokuwa nimekishika nikamshika Yesu. Maana nilikuwa nadhani kwamba Yesu ndio kimbilio langu. Hata ndugu zangu wote walinikana kabisa. Yaani wakanikataa kabisa, nikabaki mimi kama mimi. Nikabaki yani kama nilivyo. Na mpaka sasa kuna baadhi ya watu nikikutana naye wanabaki wanashangaa. Hivi ni kweli huyu mtu amerudi barabarani? Baadhi ya watu walio wengi hawaamini. Basi nilipofilisika nikarudi Mwanza nikiwa na mtoto wangu akiwa mchanga. Maana nilikosa njia, kila sehemu nilikuwa nafukuzwa. Kila napoenda nafukuzwa kwamba siwezi kumudu kulipa chumba. Na je, nitafanya nini? Moyo wangu ulikuwa tayari umeshajeruhika. Nitafanya nini? Nitasaidiwa na nini? Kitu gani kitakachonisaidia? Kile kile kilichokuwa kimebaki nilibidi niuse chote. Nikarudi Mwanza. Nilipofika Mwanza nikapata mtu mmoja akaenda nani akanipeleka Kampala. Aliponipeleka Kampala yule mama ndio kule nadhani nilikoenda kupatia chanzo cha mafanikio. Nimefika kule nikakadiria miezi 8 tu inanitosha kuajiriwa. Nikawa nimerudi hapa Tabora. Nimerudi mwaka juzi. Nimefika hapa nilikuwa tayari nimeshaanza sasa kusimama, lakini sikuwahi kukanyaga kanisani. Nikakataa kabisa kukanyaga kanisani. Nikaja kuona tu kwamba kumbe hao walokole tu. Yaani moyo kavunjika kabisa kukanyaga hata kanisani. Nikabaki kusema mimi ndio mimi. Ndio nikaanza sasa kusikia habari za Radio Uhai sasa. Nikawa nasikia kwaya zinanitia moyo, kawa zinanifungua kidogo kidogo. Mwisho wa siku nikasikia matangazo wakaanza mdogo mdogo, tukaenda, nikaja kusikia habari za usiku wa manane. Sasa nadhani hicho ndio kilichokuwa kuniinua, kilichokuja kuniinua imani yangu ndio ikainuka sasa, nikaanza na kukanyaga kanisani sasa. Lakini pamoja na kwenda kanisani, naenda kanisani ninaomba sana kwa uchungu, lakini asilimia nyingi 100% Ilikuwa ni pale nilikuwa nimeshaanza kufunguliwa kwa ajili ya Radio Uhai. Lakini Radio Uhai, je, najiuliza iko wapi? Na mimi hapa sio mwenyeji sana. Mi sio hapa. Kila siku naitafuta, lakini Mungu nikasema ipo siku nitapajua tu. Basi kaendelea kunani kuwa naomba, naenda kanisani naomba, nimejikuta nimefunguka na biashara yangu ikawa imefunguka. Sasa hivi kwa kweli naweza nikasema kwamba naheshimika nusu ya Tabora. Kila mtu ananifahamu. Mwili huu unaoniona sikuwa nao. Nilikuwa nimeshazorofika sana. Lakini usiku wa manane umenirudisha, nimekuwa Joyce tena upya. Nimekuwa tena, nimerudisha jina langu. Kweli namshukuru Mungu, Radio Uhai imenirudisha kwenye nafasi. Hata watu wengine nawashuhudia sana, wengi sana wapeleka kanisani. Na wengi sana mara nyingi nawapa namba za baba ili tu angalau wawe wanamtumia SMS. Kama anakuwa anasikia namba za kutoka Ipuli, mara nyingi nawapa ili kwamba, sababu nilichokipata mimi nisikomee kukipata mimi tu. Sababu kuna watu wengi wanawaza, watu wana shida, watu wana tabu. Sione watu wanatembea hivi. Unaweza ukamwona mtu anatembea ni mnene mnene mnene, lakini ukifuatilia maisha yake watu wana tatizo, wana tabu. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kuficha kwamba nimekuwa shuhuda kwa watu. Jina langu limebadilika lilivyokuwa. Kuna baadhi ya watu ulikuwa ukifika mtu anacheka. Leo hii umefikia hatua mtu anakuona hivi anakuogopa. Lakini ule sio uoga wa kwamba labda mimi mchawi au jambazi. Ni uoga wa kila ambacho natembea chini ya utukufu. Maana sijawahi hata siku moja mimi kusinzia. Kila siku iendayo kwa Mungu huwa ni mtu naye kesha. Yani mpaka hata ile kuanzia ile saa, yani kishatoka hapa hata kama ni saa 3 mpaka ile muda ya maombi uishe, ndio naweka ubavu nalala. Lakini mara nyingi anapoingia baba kwenye maombi ya kuharibu na mimi naingia. Nilikuwa siwezi hata kusamehe mtu. Nilikuwa nimeshakamatwa, siwezi kusamehe mtu. Nilikuwa na roho ambayo siwezi kuijua mwenyewe tu. Lakini leo hii mpaka, yani kwanza ninacho kumshukuru Mungu ni swala tu la uponyaji wa kusamehe watu, wa kukaa na hasira. Nilikuwa ni mtu ambaye nakaa na hasira kila wakati. Kweli nimepona juu ya hilo. Na pili, hata mtoto wangu alikuwa na shida sana. Hawezi kutembea bila kwenda huko, hajawa na tatizo. Mpaka kwenda akitoka tu kwenda kutembea, unakaa na wazo kwamba atarudi na jipya lipi. Lakini Mungu ni mwema. Kile ninapoingia usiku, napoomba namwekea mkono. Anapoomba mtumishi namwekea mkono. Mi kazi yangu huwa ni kusikiliza tu redio na kuitikia amin. Kweli imenisaidia na namshukuru Mungu.
Na tunaona kwamba kwa sasa una biashara hapa kubwa, ni saluni ambayo unajihusisha na masuala ya kusuka hapa, na kuna vitu vingi tu hapa, naona imesheheni iko vizuri kabisa. Ulipata wapi huu mtaji na hadi kufikia kufungua biashara hii?
Wakati nakuja hapa, mtaji niliokuja nao nilikuwa na 700,000, na hiyo 700,000 igawanyishe, nililipa kule ninakoishi na nikalipa na hapa. Na sio hivi tu unavyoona, hata pale ninapoishi ukifika huwezi kuamini kama ndio mimi. Mimi mwenyewe nafikia mahala najishangaa. Mimi mwenyewe najishangaa kama jinsi unavyouliza wewe. Hivi ni kweli? Maana kipindi hicho niliuza kila kitu nikabaki kama nilivyo. Lakini nazidi kusema kwamba nazidi kumshukuru tu huyu Yesu. Lakini kwa sababu kule nyuma nasema nilikuwa bado sijamjua vizuri. Ila kwa sasa nazidi kusema na washukuruni. Pia namshukuru Baba. Nimemjua Yesu vizuri kupitia nyinyi. Nimepita makanisa mengi. Nimesikia nyimbo za makanisa mengi. Lakini nyie mmenifungua tena sana sana sana. Nilikuwa siwezi hata kuweka akiba mimi, kusema eti nikae na akiba. Yaani unakuja kujikuta hata kodi ya nyumba inafika, huna hata mia, unaanza kumwambia mwenye nyumba subiri nitafute. Lakini sio leo. Sio leo ilivyo. Leo ni tofauti. Nina uhakika wa kusema hata mtoto kwenda kumlipia ada mwenyewe, mtoto kula, na zile homa homa ambazo nilizokuwa nazo saizi zimekata. Yaani nilikuwa leo ni mzima, kesho mgonjwa, kesho kutu, yani hivyo hivyo tu. Halafu kuamka kitu kingine, nilikuwa naamka mpaka saa 4 Mimi saa 7 ndio nakuja kufungua. Sielewi kwamba nilikuwa nimegubikwa na kitu gani. Lakini toka nimeanza tu yale maombi, ndipo nilijua kwamba kumbe mimi bado niko nyuma. Ninatakiwa nimtafute huyu Yesu. Nazidi kusema Bwana wabariki sana.
Na utaratibu wa ibada vipi? Unaenda ibadani kama kawaida?
Ibadani huwa naenda na watumishi wa Mungu wanakuja. Lakini kwa sababu mimi ninatambua kwamba nina karama ya uinjilisti, popote pale huwa naabudu. Nadhani naweza nikasema kwamba Tabora nzima watumishi asilimia nyingi wananifahamu. Hata kwenu nitafika, huwa sina shida juu ya hilo. Ila ninazidi kusema kwamba mmenifungua kwa sababu nilikuwa nimesharudi nyuma. Nilikuwa siwezi chochote, hata kuomba. Nikiomba nasinzia kwenye kochi. Nikianza tu kuomba hivi nasinzia. Au nikiwaza tu leo niingie kwenye maombi naugua kichwa vibaya mno. Kichwa kinauma ambavyo siwezi hata kuelezea. Halafu nakuwa ni mtu, yani nikiamka asubuhi, hata mtu nikimsikia tu anagonga hata kajiwe kule, nakuwa na hasira ambayo sijawahi kuiona. Lakini leo hii niko vizuri sana. Yaani niko vizuri sana sana sana. Yaani kweli Mungu awabariki. Lakini nimekuja kufunguliwa sana pale nilipoanza maombi ya usiku wa manane. Kweli nimekuwa shuhuda mkubwa sana wa kushuhudia kwa ajili ya usiku wa manane. Hamna mteja anayekuja humu nikaacha kumshuhudia. Yaani kila anayekanyaga humu lazima nimueleze habari za Yesu. Kwamba nimemuona Yesu. Zamani nilikuwa namsikia tu kama vile nilivyokuwa nakusikia wewe. Kwamba mtoto wa mwalimu Jacktan Msafiri. Nilikuwa nakusikia tu. Lakini leo hii nimekuona kwa macho. Hata Yesu mwenyewe nilikuwa namsikia tu. Lakini saizi nimemuona. Nimemuona kupitia Radio Y. Namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Sasa unachukua nafasi hii kuambia nini sasa wale ambao wanakusikiliza kuhusiana na swala zima la wokovu?
Unajua wokovu ni mapambano. Wokovu ni kuamua. Wokovu ni vita. Na wokovu ukisimama kwa Yesu kuna raha sana. Ila kama ukikaa kama nilivyokuwa mimi, unaingia kanisani asubuhi, jioni unavaa vimini, unatembea barabarani kama kawaida, ni kweli huwezi ukamjua Yesu. Inatakiwa uingie kabisa, umtafute katika roho na kweli, na umjue kiundani. Yesu utamuona. Joyce, leo nimemuona Yesu. Nasimama hapa nilipo, sina hata kusema kwamba labda kuna mwanaume anayenileteaga 500, na sihitaji hata kusikia hicho kitu kwa sasa. Lakini nasimama na maisha yangu yanaenda tofauti na nilivyokuwa zamani. Nimeunda heshima mpya. Yesu ukimheshimu anakuheshimisha. Kimtafuta anapatikana. Leo hii nimeweza kufunua hata Biblia, nikaisome ilivyo, nikaitafasiri ilivyo. Lakini zamani kwa siwezi. Naweza kuja kulala na Biblia tu nikaiweka kwenye mchago. Nikaifunua, nikishaifunua naona yalikuwa Yesu atakuja lini. Basi ndio inaishia hivyo. Lakini Yesu yupo. Yesu yupo. Zamani hata mtu akinikatisha tamaa nilikuwa nakata tamaa. Lakini leo hii hata ungekuja kusimama hapo kaongea habari za Yesu tofauti, huwa naumia sana kuliko ilivyo kawaida. Huwa naumia sana kuliko ilivyo kawaida. Saizi ndio nimetambua kwamba Yesu kumbe ndio alinifia msalabani. Yesu kumbe alipigwa, kumbe alibeba masikitiko yangu ili mimi niwe na furaha. Basi na washauri tu. Unajua wengi tunaingia makanisani. Wengi tunaingia makanisani, sio siri. Unaweza kukuta kanisa mmo 10,000. Lakini waliookoka wawili. Watu wengi mioyo imepepetwa. Mioyo imepukutuliwa. Mioyo imeshawekwa, yani shetani anajigeuza jinsi anavyotaka. Lakini kanisani anakwenda. Na ndiyo maana hata tunapofikia hatua hata kumkemea pepo, pepo mwenyewe anakushangaa kwa sababu we mwenyewe ndio mwenzake, kwa nini uje umgeuke? Kitu kigumu sana. Nilikuwa siwezi hata kumwombea mtu mimi. Lakini saizi mtu hata kama akija humu ofisini mwangu akawa na shida, huwa nampa maombi kama kawaida, na kesho napata majibu ya uponyaji. Namshukuru Mungu sana juu ya hilo. Napenda watu tumtafute Yesu katika hali ya uharithi.
Tusome Biblia kwa sababu Mungu ameleta neema. Hii ni neema imekuja. Kila jambo huwa lina wakati na majira. Zamani tuliishi hivi hivi, lakini sasa tumeishi na neema. Hii ni neema tayari. Kwa kweli nazidi kuwashukuru sana.
Kwa yule ambaye angependa pia kufika ofisini kwako kwa ajili ya kuzungumza zaidi na wewe, unaweza ukamwelekeza ofisi zako ziko sehemu gani?
Mimi niko Ipuli, barabara ya Nyembo, mtaa wa Nyerere. Nadhani naweza nikasema kwamba labda anaweza akaja tu na hiyo barabara akashafika maduka mawili pale, ashuke na hii njia hapa katikati barabara ya vumbi, basi atanikuta. Mimi nipo na kweli nitamueleza jinsi alivyo Yesu, na hakuna mtu anayeingiaga humu akatoka bure. Hata mteja mimi natibu nywele, natibu mpaka rohoni. Kweli namshukuru Mungu sana juu ya hilo. Nilikuwaga natamani sana kuwa na hiki kibali, lakini nilikuwa sijakipata. Lakini leo hii sijui Mungu alikuwa na kusudi gani. Nina malengo makubwa sana na saluni yangu. Na nahitaji iwe saluni ya wokovu, siwe saluni ya kawaida.
Namna hiyo ni kushukuru sana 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 kwa kuweza kunitegea sikio tangu ambapo tumeweza kuanza kipindi hadi sasa ambapo tunafika tamati. Ni ushuhuda mfupi tu ambao umeweza kusikia hapo, lakini bila shaka ni ushuhuda ambao umeweza kukujenga sana na umeweza kukubariki. Nikukumbushe tu kama na wewe una ushuhuda, karibu tusikie ushuhuda wako. Sio lazima ushuhuda uwe mkubwa sana. Nimewahi kusema kwamba kila mtu ana ushuhuda. Tofauti ni kwamba tu simulizi zetu katika shuhuda zinatofautiana. Kwa hiyo yamkini wewe unaweza ukaona ushuhuda wako ni mdogo, kumbe ni mkubwa, unaweza ukambariki mtu ambaye anasikiliza. Kwa hiyo karibu sana. Lakini kama uko mbali na unatamani uweze kufika hapa siku moja, nikupatie utaratibu, ama kuna mtu unayemfahamu ana ushuhuda mkubwa na unatamani aweze kutoa ushuhuda wake, unaweza ukamwambia habari hizi. Mimi nikupatie namba yangu ya simu ambayo unaweza ukawasiliana na mimi ili basi moja kwa moja tuweze kupata ushuhuda huo wa kwako ama wa mtu ambaye unamfahamu. Namba yangu ya simu ni hii hapa, nitafute. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ama ukapiga simu. Isipopokelewa, hebu wewe tuma ujumbe mfupi. Kila ujumbe ninaupitia, kwa hiyo inakuwa rahisi sana mimi kupitia ujumbe wako na tukawasiliana. Nambari yangu ya simu ni hii hapa, 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Mimi ni kushukuru sana sana na nikuombe utumie namba hiyo ili tuweze kuwasiliana. Uwe na siku njema na endelea kubarikiwa. Bye bye.